Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, ya Rabb arhamna fa innaka bina rahim wala tu'adhibna fa innaka alaina qadir waltuf bina fima jarat bihi almaqadir anta ya maulana ala ma tashau qadir. Rabbana la tuakhidhna in nasina au akhtana Rabbana wala tahmil alayna isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina Rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bihi wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna ala alqaumi alkafirin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha almushrikun. Bismillahir rahmanir rahim. Wa idha ja'aka alladhina yu'minuna biayatina faqul salamun alaykum kataba rabbukum ala nafsihi arrahma annahu man amila minkum su'an bijahalatin thumma taba min ba'dihi wa aslaha fa annahu ghafurur rahim. Wakadhalika nufassilu alayati walitastabina sabilul mujrimin. Tunaondokea kwenye aya ya 54 leo. Allah anasema kumwambia mtume wake, ni maelekezo yanayotaalaki na dhamana yake ya uongozi kwenye majukumu aliyopewa, ajue kukaa na watu na kuamiliana na kila aina ya kundi katika makundi ya watu. Tulikotokea kaambiwa asiwafukuze watu wanyonge ili kuwakaribisha wakubwa. Wakubwa achana nao na kiburi chao, hawa usiwakataze kuja katika kikao chako. Kwa hiyo na aya hii inakazia hapo hapo kwa kusema wa idha jaaka alladhina yu'minuna biayatina, ewe mtume, wanapokujia watu wanaoziamini aya zetu. Wa idha jaaka alladhina, wakikujia watu ambao yu'minuna biayatina, aya zetu wanaziamini, wanazifanyia kazi. Faqul salamun alaikum, wapokee kwa heshima, waambie amani ya Allah iwe juu yenu, amani iwe juu yenu. Kataba rabbukum ala nafsihi rahmata, Mola wenu amejikatibia rehema yeye mwenyewe, mkataba wake aliyojiwekea yeye ni mwenye rehema. Rehema yake inashinda ghadhabu zake, rehema yake imetangulia mbele. Kwa hiyo Mola aliyejiwekea mkataba huo anasema annahu man amila minkum su'a, hakika yoyote kati yenu anayefanya uovu, anayekosea. Yani kaambiwa wakija watu walioziamini aya zetu usiwavunje moyo, usiwa discourage, unatakiwa uwafanyie encouragement. Mola wenu ni mwingi wa rehema, amejiandikia rehema, na anasema Mola wenu annahu, hakika man amila minkum su'a, anayefanya uovu kati yenu, bijahalatin, kwa kutokujua, kakosea by mistake, hajui maskini alichokuwa anakifanya. Thumma taba min ba'dihi, kisha baada ya kujua akatubu, akaacha ule uovu wake. Wa aslaha, baada ya kutubu akarekebisha tabia yake, akafanya tofauti na alivyokuwa anafanya nyuma. Umekosea, lakini baada ya kurealize kuwa umekosea ukafanya marekebisho, na Allah akaridhishwa na jinsi ulivyojirekebisha, fa annahu ghafurur rahim, Allah mbona anasamehe na ni mwenye rehema. Waswahili Wanamsemo wanasema kufanya kosa si kosa, kosa kurudia kosa. Nadhani mmepata kuusikia msemo huu. Sasa Mtume anaambiwa awape moyo watu wakimjia waumini, asiangalie udhaifu wao, unyonge wao, umasikini, ufakiri, hawana cha kuvaa, hawana chakula. Aangalie imani zao na taa yao kwa Mola wao. Wakikujia watu walionyooka wanaziamini aya zetu, kwanza wape maneno ya matumaini baada ya kuwasalimia, salamun alaikum, amani iwe juu yenu. Kataba rabbukum ala nafsihi rahma, Mola wenu amejiandikia mkataba mwenyewe wa rehema, kwamba yeye ni mwenye rehema. Annahu man amila minkum su'an bijahala, anasema atakayefanya uovu kwa kutokujua kati yenu, thumma taba min ba'dihi, alafu baada ya kujua akakosea akatubu akajirekebisha, fa annahu ghafuru rahim, Allah ni mwenye kusamehe. Thumma taba min ba'dihi wa aslaha, akatubu baada ya kujua kosa lake na akajirekebisha akawa mwema badala ya kuwa mwovu. Fa annahu ghafuru rahim, Allah ni mwenye kusamehe na mwenye rehema. Wakadhalika nufassilu alayati, namna hivi ndivyo tunavyozifafanua aya. Walitastabina sabilul mujrimin, ili ipate kukaa wazi, ibainike, ionekane njia ya wenye kufanya makosa. Aya tunazifafanua sawa sawa ili wale wanaolaumiwa lifahamike wanalaumiwa kwa lipi. Walitastabina, ipate kubainika kuwa bain sabilul mujrimin, njia ya watu wenye makosa. Allah hana chuki na viumbe wake wote wale, lakini kuna wengine anawachukia kwa sababu ambazo zinalazimisha awachukie. Sasa hizo sababu zinazopelekea mtu mpaka achukiwe na muumba wake, ndo anataka Allah kwa kupitia mitihani hii midogo midogo ziwe wazi, asionekane anapendelea wengine, anawabeba wengine, anawakandamiza. Hapana. Ifahamike vizuri kwamba katika kundi, katika watu walio hai duniani kuna wazuri na wabaya, kuna waumini na makafiri. Na ukisikia kafiri ni kafiri kweli, maana anapinga kitu anachokielewa. Akishasema sitaki tu basi ndo hataki. Naam, kwa hiyo aya yetu ya 54 ni mafunzo kwa mtume na ni maagizo kwa mtume, lakini ni mafunzo kwa umma wa wafuasi wake. Ndo sisi tunafunzwa hapo. Wa idha jaaka alladhina yu'minuna biayatina, watakapokujia ewe mtume watu ambao wanaziamini aya zetu, fakul salamun alaikum, kwanza waambie amani iwe juu yenu. Qala al-Qurtubi, kwenye aya hii amesema mwanawachuoni Qurtubi, nazalat fi alladhina naha Allahu nabiyahu alayhi salatu wasalam an tardihim. Hii aya imeteremka kuhusu wale watu ambao Allah subhanahu wa ta'ala alimkataza nabii wake mtume wake kuwafukuza ili kukidhi matakwa ya wakubwa. Wakubwa wamwambia, sisi bwana tuna watu duniani na ukitaka tujaze kikao chako hicho, tunao uwezo wa kujaza kikao chako sisi wa hapa ndani ya Maka, na tunawaalika waheshimiwa wengine nje ya Maka, wanaweza wakaja, lakini watakujaje watu wenye hadhi zao na heshima zao? Kwenye majlisi yako kuna watu wa aina hii, fukuza hawa tukae sisi. Nadhani tulifahamu darasa ya jana.
Hawa timua, tukae sisi tujaze kikao chako watu wenye heshima zetu. Na wamesema ahaulai manna Allahu alaihim min bainina, yani hawa ndo wameiona haki mwanzo kuliko sisi, siye tuwe wafuasi tuje nyuma yao. Kwani nyie ilipohubiriwa mlikuwa wapi? Nani alikukatazeni? Sasa ni mambo ya ajabu tu, huyu hastahiki kukaa hapa, muondoe hapa, anastahiki fulani na ilani. Hilo kwenye mpango wa Allah halikuridhiwa, akasema si sahihi na usilifanyie kazi. Sasa kuhusu watu wale wale ambao Mtume amekatazwa kuwafukuza, ndo inashuka maagizo kama haya: wa idha jaaka alladhina yu'minuna biayatina, wakati wowote, saa yoyote, siku yoyote, wakikujia watu walioziamini aya zetu, faqul salamun alaikum, kwanza wape maneno ya amani, amani iwe juu yenu. Fakana idha raahum, akiwa alikuwa Mtume kuanzia alipopewa agizo hili, akiwaona waumini wanyonge wanyonge, badaahum bisalami, siku zote Mtume alikuwa anaanza yeye kusalimia, sio yeye ndo aje asalimiwe aamkiwe. Yeye ndo alikuwa mwepesi kuanza kuwasalimia, tena anasalimia watu wanyonge wanyonge tu, kwa sababu ndiyo mafunzo aliyopewa mwenyewe. Mtume alikuwa anasema adabani rabbi fa ahsana taadibi, Mola wangu kanifundisha adabu, kwa hiyo nimeadibika vizuri sana, kanifanyia vizuri Mola wangu kwenye malezi ya adabu. Kwa hiyo alikuwa anaanza yeye kuwasalimia watu, tena watu wanyonge wanyonge tu. Waqala alhamdulillahi alladhi ja'ala fi ummati man amarani an abda'ahum bisalami. Na Mtume alikuwa anashukuru mara kwa mara kwa kusema alhamdulillahi alladhi, sifa njema anastahiki Allah ambaye ja'ala fi ummati, amejalia Allah katika umati wangu, man, kuweka watu ambao amarani an abdaahum bisalami, ameniamrisha nianze mimi kuwasalimia. Sio yeye kwa sababu mkubwa aje asalimiwe yeye, kaamrishwa aanze kuwasalimia watu wanaomtambua Mola wao. Wa umira sallallahu alayhi wasallama, na aliamrishwa Mtume sallallahu alayhi wasallam bi an yabdaahum bisalami, aanze yeye kuwasalimia waumini, ikraman lahum, kwa ajili ya kuwaonyesha heshima kwamba nyinyi ni watu wenye thamani sana, Mola wenu anawajali sana. Kwa hiyo anawaonyesha ile heshima walionayo hapa mpaka mbele ya Mola wao. Watatyiban liqulubihim, halafu kitendo hichi kinafanya zile nyoyo zao zifarijike. Yani kiongozi katusalimia yeye. Ukitaka kuwamiliki watu, miliki nyoyo zao. Nyoyo za watu zikawa zimekukubali, basi utakuwa unao, watakuwa karibu yako. Lakini kwa sababu tu una nguvu ukawamiliki kwa maguvu, anayekataa piga, anayefanya nini kama vipi, nyang'anya chake. Hii inakuwa hata kama wako chini yako wanakutii, wanakutii kwa kukuogopa. Lakini hasa raha ya kuwa wewe kiongozi umiliki nyoyo za watu, wewe uwemo mle nyoyoni mwao. Kwa hivi vitu ndo vinavyomfanya mtu akukubali. Anajua unamjali, unamheshimu, unamthamini, basi na yeye anakunjua moyo wake kwako. Mnakuwa mko pamoja, mnakubaliana kwenye matamu na machungu, ya kheri na ya shari. Madam kakukubali, atakuwa ni mwepesi kukutii. Kaamrishwa hivyo Mtume, anza kuwasalimia, waambie salamu alaikum. Kataba rabbukum, alafu wafikishie ujumbe wangu waja wangu walioamini, waambie Mola wenu kaandika ala nafsihi, yani maandiko haya ni mkataba wake mwenyewe, kajiandikia Mola wenu Yeye binafsi arrahmata, amejiandikia rehema. Kwenye hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, lamma qada Allahu al-khalqa, Allah alipomaliza kuumba ulimwengu mbinguni na ardhini na baina ya mbingu na ardhi, kataba ala nafsihi fi kitabin, amejiandikia mkataba yeye mwenyewe kwenye kitabu chake, wa huwa maudhu'un indahu, kitabu hicho anacho mwenyewe. Mkataba gani kajiandikia? Kajiandikia huko, anna rahmati taghlibu ghadabi, siku zote rehema zangu zinashinda ghadhabu zangu. Kwa hiyo kama kuna jambo limefanywa la maudhi, kakerwa, kakasirika, hasira yake haitangulii mbele, hasira yake Allah imetanguliwa na rehema zake, rehema zake ziko mbele. Kwa hiyo kajiandikia rehema Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo usijisikie mnyonge, usikate tamaa kisa nimekosea sana, nimeharibu vya kutosha. Mola wako ni mwingi wa rehema. Yani maana yake maneno hayo, alzama nafsahu rahmata, Allah ameilazimisha nafsi yake rehema, yeye ni mwingi wa rehema. Tafadhulan minhu wa ihsana, hiyo ni katika kujipa yeye tafadhula, utukufu, ubora wa ihsana. Alafu yeye ndo anaonyesha mfano wa vitendo, yeye ni mwenye ihsani, ni mwema kwa viumbe wake. Wema wake unatangulia mbele sana kuliko ghadhabu zake. Annahu, amejiwekea makubaliano au mkataba ya kwamba man amila minkum sua, muna madhaifu, mna mapungufu, lakini yoyote kati yenu nyinyi viumbe wake anayefanya mabaya, anayekosea, bijahalatin, kwa kutokujua, kwa ujinga. Mazingira humchukua mtu wakati mwingine akafanya yasiyostahiki kufanywa. Bia ndo kwao alipozaliwa, alipolelewa, alipokulia, watu walevi, anatumwa akanchukulie kuto moja kule, hebu huyu mtilie pegi tatu, ndo kalelewa hivyo. Sasa huyu kunywa si ajabu, lakini baadaye akili yake ikishatengemaa akajua kumbe nilikuwa nakosea, anayo nafasi ya kurudi akakaa vizuri, na akirudi vizuri anapokelewa tu sawa sawa kwa Mola wake. Annahu man amila minkum su'a bijahalatin, anayefanya uovu kwa ujinga kati yenu kwa kutokujua, yani maana yake man akhtaa minkum khati'atan min ghairi qasdin, anayekosea makosa pasi na kukusudia. Qala Mujahidun, hapa mwanawachuoni mmoja Mujahidi amesema, yani la ya'lamu halalan wala haram, huyo kaishi kwenye mazingira hana uwezo wa kutofautisha halali wala haramu, yupo yupo tu ndo kakulia hivyo, maarifa hana. Wa min jahalatihi, na kutokana na ujinga wake, yani kutokujua kwake mambo, rakibal amra, akafanya jambo baya. Kwa uko kwao linafanywa tu, ni jambo la kawaida. Yeye ujuzi wa kujua hii dhambi, hii halali, hii haramu hana, kafanya makosa. Thumma taba min ba'dihi, alafu baadaye alipopata uelewa akatubu, sema siwezi kuendelea na mambo ya ujinga kama haya. Akatubu baada ya kufahamu, wa aslaha, baada ya toba hakurudia tena makosa yale, akatengenea, akawa ni mtu mwema. Atakayefanikiwa kufanya mabadiliko ya maisha yake, akaacha maovu, akaenda kwenye wema, fa annahu ghafurur rahim, Mola aliyejiandikia rehema atamkuta ni mwenye kumsamehe na kumrehemu mtu kama huyo. Anawakubali watu wanaojirekebisha, anawakubali na kuwapenda watu wenye kutubia, kama alivyosema, inna Allaha yuhibbu tawabina wa yuhibbu almutatahhirin, Allah anawapenda wanaokosea kisha wakatubu, na anawapenda wale wanaopenda kujisafisha, wanaopenda kujitahidi kuishi maisha yasiyo na Mazagazaga mengi. Mutatahirin sio wanadhifu wanaojua kuvaa na kupiga pasi, wale wanaojitahidi kuto kukosea. Ikitokezea kakosea mara moja, haraka anakuwa mwepesi wa kutubu, kuomba msamaha, na harudii tena kosa hilo hilo siku zote. Allah huwa anawarehemu viumbe wake, waja wake. Yani thumma taba min ba'di dhalika dhanb, kakosea halafu akatubu baada ya kukosea kwake. Wa aslaha amalahu, halafu akatengeneza amali yake, akafanya vizuri badala ya vile vibaya alivyokuwa anafanya. Fa inna Allaha yaghfiru lahu, mtu anayejirekebisha Allah humsamehe hata awe kafanya dhambi ya aina gani, Allah anamsamehe. Wa huwa wa'dun bil maghfirati warahmati liman taba wa aslaha. Hii ni ahadi njema ya Allah kwamba anatoa msamaha, anamsamehe kila ambaye katubu kosa lake halafu akafanya vizuri badala ya vibaya. Alikuwa anafanya vibaya, lakini siku alosema basi inatosha, kaacha kweli kweli, akafanya vyema badala ya vibaya. Mtu kama huyu anasamehewa hapa duniani mpaka kesho akhera. Hivi ndivyo Allah alivyojiandikia. Ni kama aya za mwanzo za Suratu Muhammad. Aya hii, aya tatu za mwanzo za Suratu Muhammad, Allah amesema hivi: alladhina kafaru wasaddu an sabilillahi adalla a'malahum, wanaokufuru na wakawa ni kikwazo kwa watu wengine kuiendea njia ya Allah. Kakufuru yeye na anataka watu wote walio chini yake wakufuru. Yeye kakufuru na anataka watu walio chini yake wakufuru. Msimamo wetu sisi uwe huu: marufuku kukubali dini, marufuku kufanya kheri, marufuku kumfata Muhammad. Kwa hiyo watu wakamsikiliza yeye badala ya kuangalia hoja na dalili, ukweli uko wapi. Yeye anasikilizwa na watu wake, watu wakamfata wakamtii. Kwa hiyo mtu anayekufuru akatengeneza na kuandaa mazingira ya kwamba na watu wengine wakufuru kama alivyokufuru yeye, adalla a'malahum, watu hawa amali zao zinazoonekana njema zinakuwa ni kazi ya bure. Maana hakuna kafiri aliyokuwa hana kheri yoyote. Inawezekana kafiri dhalimu, lakini ana manufaa kwa watu wengine, watako lake anaowakubali, anafanya kheri zake nyingine. Kwa hiyo kafiri asiyeelewana na Mola wake, asiyekubaliana na haki ikimfikia, anayoonekanwa mazuri kafanya, Allah hayakubali, yanapotea bure. Walladhina amanu, na wale walioamini, waamilu salihati, wakatenda mema kwa mujibu wa imani yao, imani yao ikathibitishwa katika matendo. Wa amanu bima nuzila ala Muhammadin, na wakayaamini aliyoteremshiwa Muhammad ambayo ni Qur'ani. Kafara anhum sayiatihim, hawa nao walioamini wanatenda na wao hawasalimiki na makosa kwa sababu ya udhaifu wa kibinadamu. Lakini Allah anasema hawa walioamini watendaji, kafara anhum sayiatihim, Allah anawasamehe makosa yao. Wa aslaha balahum, na anawatengenezea mambo yao duniani na akhera. Maneno haya yanakoroga akili kwa mtu ambaye haijatulia akili yake. Hawa wote si binadamu? Huyo Allah sikawaumba mwenyewe? Inakuwaje wengine awakandie, wengine awabebe, aseme ninawasamehe, na wote wamekosea? Hawa anaowaona wabaya wamekosea, na hawa anaowasifia wameamini wanakosea. Kwa nini aseme hawa anapoteza mema yao na hawa anawasamehe makosa yao? Itakuwa sizo elementi za ubaguzi, upendeleo. Anachunuka, hawa kawapenda, hawa kawachukia. Hapana, sio hivyo, kuna sababu. Angalia vizuri hoja, Kasema alladhina kafaru, Allah ni muumba na hawa viumbe wake kawaumba kwa lengo. Kwa nini kama ni viumbe na wanamfahamu au wanafahamishwa muumba wao, kwa nini wampinge, wamkanushe, wamkatae? Kukufuru ni kukataa. Kwa hiyo kiumbe kaumbwa, anahudumiwa, anagharamiwa, halafu anakuwaje jeuri kwa anayemhudumia? Moyo unapiga, damu inaenda mwilini, we unavuta pumzi, unaingiza ukatoa, unaingiza, si yako, yuko mwenyewe aliyemiliki hivyo vitu, we unatumia tu. Kakupa afya, riziki, vyakula unapata. Kwa nini wewe kiumbe uwe mshupavu kiasi hicho kumshupalia muumba wako ambaye anakuhudumia? Si discipline, si adabu. Halafu si kama ulitakiwa utumie akili yako tu peke yake kujiendesha, hapana. Kaleta ujumbe wake, katuma mjumbe, kampa mwongozo, vyote unavikataa, halafu upendwe tu. Na aya imesema kafaru wasaddu an sabilillahi, yani anatengeneza mtu timu kabisa ya ushindani, yeye anakufuru, anatengeneza na watu wengine wakufuru kama yeye, watengeneze mashindano mpaka kupigana vita. Wale wanaomkubali muumba wao wapambane na wanaomkataa muumba wao, halafu bado utataka wapendwe tu wanaopigana vita dhidi ya muumba wao. Hawa Allah kasema adalla a'malahum, kwa misimamo yao hii ya jeuri anawakatalia kila wanachokifanya, hata vile vinavyoonekana vizuri vinakuwa ni kazi ya bure, kwa sababu wamepewa utaratibu, wameukataa huo utaratibu. Kwa huo utaratibu ndo ulikuwa uwe na uwezo wa kuyakusanya, kuyahifadhi mazuri yao. Ni imani, wameikana imani, kwa hiyo mazuri yao hayana pa kuhifadhiwa, yanapotea bure. Walladhina amanu, hapo ndo iko hiyo imani, walioamini ujumbe nilioutuma wameamini, waamilu salihati, alafu imani yao inapelekea kile walichokiamini wanakitia kwenye utendaji, wanakifanyia kazi. Wameamini, ni waumini watendaji. Wa amanu bima nuzila ala Muhammadin, halafu wanauamini ujumbe ulioteremshwa kwa Muhammad. Muhammad kapewa kitabu cha Qur'ani, wameikubali Qur'ani, ni aya ambazo maneno ya muumba wao. Kwa hiyo ingawaje hawa wanakosea, lakini wanakosea by mistake, bahati mbaya. Na anayekosea kwa bahati mbaya akijua tu kosa lake anakuwa mwepesi kujuta, kuomba msamaha, kutubia. Anafanya hivyo, kapewa utaratibu. Ukijisikia umekosea basi jirekebishe. Anajirekebisha. Hawa wanaokubali haki ikija, Allah ndo kasema kaffara anhum sayiatihim, kwa sababu wanafuata utaratibu, makosa yao Allah anayasamehe. Wa aslaha balahum, anawatengenezea na msimamo wao wa maisha ambao utawafaulisha duniani na akhera, anawatengenezea mambo yao. Kama atatokea mtu kuhoji kwa nini pana ubaguzi kama hivi, hawa hawakubali, na wakati wanafanya mazuri anasema anayakataa. Hawa wanaosifiwa wazuri, kumbe na wao makosa wanayo, anasema atawasamehe. Kwa nini? Akatoa jawabu Allah akasema, dhalika bi anna alladhina kafaru ittaba'u albatila, hii ni kwa sababu hawa wanaokufuru mwongozo wanaofuata wao batili, na ukifata kitu batil huwezi kufanikiwa. Wanafata mwongozo siwo, ittaba'u albatila, wanafuata batil. Wa anna alladhina amanu, na hawa walioamini, ittaba'u alhaqa min rabbihim, wao wameifuata haki kutoka kwa Mola wao. Hawa makafiri hiyo haki ndo wameikataa, wameipinga.
Hawa waumini wanaishi kwa kuifuata hiyo haki. Kwa hiyo hata kama wanakosea kwenye hii haki wanayoifuata, wamepewa njia za kurekebisha au kusawazisha makosa yao. Utakuta kwenye Qur'ani ukisoma aya zipo za kumbembeleza aliyekosea. Ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha, enyi waumini, kama waumini mnakosea, lakini tubieni basi hayo makosa yenu, lakini mkitubu mtubu toba ya kweli. Na ziko nyingi aya kama hizo zinazowapa waumini wenye kukosea utaratibu wa kusawazisha makosa yao kabla hawajaondoka juu ya uso wa ardhi, ili waende kwa Mola wao salama. Hawa makafiri wamekataa hayo, kwa hiyo wamepoteza kila kitu kwa kukataa kwao haki. Waumini wanapata faida ya kila kitu kwa kuikubali kwao haki. Dhalika bi anna alladhina kafaru, Allah amehukumu hivyo kwa sababu hawa makafiri ittabau albatila, wanachokifata miongozo yao ni miongozo batil, haki ipo hawaitaki. Wa anna alladhina amanu, na hawa waumini ittabau alhaqa min rabbihim, wamefuata haki kutoka kwa Mola wao. Kadhalika yadribu Allahu linnasi amthalahum, kama hivi ndivyo Allah anavyowapigia watu mifano yao. Anaongea Allah kwa lugha ya mifano wapate kufahamu. Sasa na hapa akasema kama hivyo kumwambia mtume wake, wa idha jaaka alladhina yu'minuna biayatina, na wanapokujia wale walioziamini aya zetu, faqul salamun alaikum, waambie amani iwe juu yenu, watolee salamu. Kesha uambie kataba rabbukum ala nafsihi rahmata, Mola wenu yeye mwenyewe kajiandikia mkataba wa rehema, kwamba yeye ni mwenye rehema. Annahu man amila minkum su'an bijahala, anasema atakayefanya kosa kati yenu kwa ujinga, thumma taba min ba'dihi wa aslaha, halafu akatubia kosa lake akatengeneza yale aliyoyaharibu, akawa mwema badala ya kuwa mbaya, fa annahu ghafuru rahim, Allah anamsamehe mtu kama huyo na anamrehemu, kumtoa kwenye maafa njia ya motoni akampeleka kwenye saada njia ya peponi. Dhalika bi anna alladhina kafaru tabau albatil wa anna alladhina amanu tabau alhaqa min rabbihim. Hawa watu tofauti, kafiri na mu'min ni watu tofauti kabisa, na lifestyle zao zinatofautiana pia. Wakadhalika nufassilu alayati, kama hivi ndivyo tunavyozifafanua aya, yani tunaelewesha kwa lugha inayoeleweka, tunasema kwa lugha inayofahamika. Aya ziko wazi hizo. Kama fassalna fi hadhihi surati, kama tulivyofafanua kwenye sura hii, ad-dalaila walhujaja, kwenye sura hii tumetoa dalili na tumeongea kwa hoja, tunajenga hoja ala dalalati almushrikin, zinazoonyesha upotovu wa washirikina. Hawa washirikina ni watu wabaya, na tunathibitisha ubaya wa washirikina kwa dalili na hoja tunajenga. Kadhalika basi, kama tunavyofanya hivyo, nubayinu wa nuwaddihu lakum, tunakubainishieni na kukufafanulieni, kukuwekeeni wazi nyinyi waumini, umura dini, mambo ya dini yenu. Hakuna mtakachofichwa, mnaelezewa vitu kwa uwazi kabisa. Mambo ya dini yenu tunakufahamisheni kwa uwazi uliokamilika, yanaeleweka. Walitastabina sabilul mujrimin, tunafanya hivi ili tupate kuitofautisha njia wanayopita wenye makosa ukiifananisha na njia wanayopita waumini wanaopatia. Hizi njia zao tofauti. Ujue mtu akifanya hivi anakuwa kakosea, na mtu akifanya hivi ndo anakuwa kapatia. Tunaweka wazi njia ya watu wenye makosa ijulikane. Kwa nini wanakasirikiwa ieleweke. Kwa nini hayakubaliwi mambo yao, sababu zinatolewa na hoja zinawekwa. Yani Walitatawadaha watadhhara, tunafafanua vya kutosha ili mambo yawe wazi na yadhihiri, idhihiri, ionekanwe tariqa almujrimin, njia ya maisha ya watu wenye kukosea upande wa Mola wao. Fayankashifa amrahum, jambo la watu wakosefu litakuwa liko wazi, linaeleweka na kila mtu. Watastabina subulahum, na njia wanazopita, lifestyle zao zifahamike, watu wafahamu wanaoishi hivi wanakosea na wanaoishi hivi ndo wamepatia. Qul, sema ewe Mtume, inni nuhitu, annahyu ni katazwa. Qul, sema ewe Mtume, inni nuhitu, mimi nimekatazwa, mimi nimekatazwa, an a'buda alladhina tad'una min dunillah, mimi nimekatazwa kuabudia munaoabudia nyinyi badala ya Allah. Hata kama kuabudu sanamu ndo sera ya taifa, hata kama nitalaumiwa kwa kutokuheshimu sera za taifa na nilaumiwe, lakini nimekatazwa mimi kuabudia mnavyoabudia nyinyi badala ya Allah. Yaani nyinyi makhluku mmeumbwa, na hivi mnavyoviabudia ni miongoni mwa vilivyoumbwa. Kwa nini muabudie vitu vinavyotengenezwa na muache kumwabudia anayestahiki kuabudiwa, aliyewaumba nyinyi? Muna ugomvi naye upi? Sasa hamwezi kunilazimisha mimi niabudie sanamu wakati ninamfahamu anayestahiki kuabudiwa, ninamheshimu na ninatii maagizo yake. Sasa mimi ninayemwabudu amenikataza kuabudia munavyoabudia nyinyi. Inni nuhitu, mimi nimekatazwa. Tena ipo amri hapo kapewa kwamba haya maneno sio maneno yake, hajayabuni yeye kutoka kichwani, kaamrishwa kama alivyoambiwa, qul ya ayuhal kafirun la a'budu ma ta'budun, waambie enyi makafiri. Na anajua hili neno hawalipendi, lakini imekuja aya hivyo hivyo kaambiwa awasomee. Hawapendi kuitwa makafiri hivyo, japo wanakufuru kweli, lakini hilo jina wanalichukia. Ikaja qul ya ayuhal kafirun, enyi mliokufuru, yani mmekataa mpango wa Mola wenu, mmekataa maagizo yake, hamumtambui. La a'budu ma ta'budun, mimi siabudu hivyo mnavyoviabudu nyinyi. Wala antum aabiduna ma a'budu, wala nyinyi hamtamwabudu ninayemwabudu mimi, maana hamjamkubali, eti mtamwabudu vipi? Yamekuja maagizo hayo walipomtaka, basi tuondoshe ugomvi, tutatesana mpaka lini? Tushachoka sasa kufanya hujuma hapa za mauaji na nini. Kwa hiyo hebu tukubaliane Muhammad, tutamtambua Mungu wako mwaka mmoja na wewe kwa mwaka mwingine uwatambue waungu wetu. Tuabudu kwa zamu, mwaka mmoja tunaabudu kwa mujibu wa dini yako, na mwaka unaofuata wewe na watu wako muabudu kwa mujibu wa dini yetu. Tutengeneze maridhiano. Kaambiwa maridhiano hayo hayakubaliki. Kwa hiyo na hapa kaambiwa awasomee, awaambie, qul, sema ewe Mtume, inni nuhitu, mimi nimekatazwa, an a'buda alladhina tad'una min dunillah, nimekatazwa kuabudu hao mnaowaomba nyinyi na kuwaabudu nyinyi badala ya Allah. Mnalazimika na mnapaswa mumtambue Allah mmoja aliyeumba ulimwengu na vilivyomo, mkiwemo na nyinyi. Kama hamumtambui yeye, hamwezi kunifosi na mimi nitambue miungu yenu ambayo ni batil. Nyinyi mnafata batil. Nimekatazwa kufanya hivyo. Qul ya Muhammadun, sema ewe Muhammad, lihaulai lmushrikin, waambie hawa washirikina, inni nuhitu, waambie mimi nimekatazwa, an a'buda hadhihi al-asnama, kuabudu masanamu yenu haya, allati, masanamu ambayo zaamtumuha alihatan, nyinyi mnadai eti ni miungu. Sanamu kazi ya mkono ya binadamu, itakuwa la kuchonga, la kufinyanga, la kumimina, lakini ni sanamu. Litakuwa ni la dhahabu, la fedha, la jiti, la ubao, la jiwe, la mota, lakini ni sanamu. Sasa watu ndo wanatengeneza sanamu, halafu watu waambiwe sanamu hili ndo Mungu wetu, mbona haifanani? Sasa wewe waambie, kuwa muwazi tu. Qul, sema ewe Mtume, inni nuhitu, mimi nimekatazwa, an a'buda hadhihi al-asnam allati za'amtumuha alihatan, nimekatazwa kuabudia haya masanamu ambayo nyinyi kwa madai yenu ati mnadai ni miungu. Mungu wangu mimi kanikataza kuabudu miungu yenu. Waabadtumuha min duni llahi, na nyinyi ndo mmekaa kuabudu miungu hii badala ya kumwabudu Allah Mola wa kweli. Sasa mimi ninamtambua anayestahiki kuabudiwa, ninamwabudu huyo, na amenikataza kuabudu hivi mnavyoabudia nyinyi. Siwezi kufanya hivyo, hata kama inaitwa ndo sera ya taifa, mpango wa kitaifa. Hapa mimi mtanisamehe, sishiriki, siabudu hivyo. Kaambiwa awaambie wazi wazi, mimi siabudu mnavyoviabudu nyinyi, nimekatazwa. Na aliyekataza anajua, anamjua, nguvu yake anaifahamu. Qul, sema ewe Mtume, la attabi'u ahwaakum, mimi siendeshwi na matamanio yenu, sifuati rai za akili za binadamu. Binadamu kakaa kaja na idea yake, kaiuza kwa watu, watu wameikubali, wanamfuata. Wanamfuata mtu kiumbe badala ya kumfuata muumba aliyeumba viumbe. Sasa wewe msimamo wako waambie, qul, sema, la attabi'u ahwaakum, mimi sifati rai zenu, akili zenu zilizoingia mafuta ya taa hizo, sifati akili zenu. Ahwa, hawa nafsi inakuwa ni personal interest ya mtu. Kakaa kafikiri, kaja na idea fulani, hayo yanakuwa ni matamanio yake, hata kama atayaita sharia, ayaite atakavyoyaita, ni akili ya mtu. Kwa hiyo mimi sifati akili ya mtu. Fi ibadati ghairi llahi, akili ya mtu initume, inilazimishe nikaabudia asiyekuwa Allah, sifanyi hivyo mimi, yani nimekatazwa kufanya hivyo. La attabi ahwaakum, mimi sitofata matamanio yenu. Fi ibadati ghairi llahi, ya kwamba nikubali kuabudia asiyekuwa Allah, sifanyi. Wa fihi tanbihun ala sababi dalalihim, maneno haya ndiyo yanayotutanabahisha sisi, yanatufahamisha sisi tuliofahamu sababu ya kuhukumiwa hawa watu wamepotea. Wameumbwa na mwingine, wanakwenda kuabudia wengine. Riziki wanapewa na mwingine, shukurani wanakwenda kuwashukuru wengine. Akili wamepewa na mwingine, hawamkubali, wanakwenda kuwasifia wengine. Wamepotea, na aliyeumba naye hawezi kukubali hilo. Kuna hadithi al-Qudsi, Allah amesema maneno ya Mungu lakini si Qur'ani. Hadithi inasema inni wal insa wal jinna fi naba'in azim. Allah anasema mimi Allah na majini na binadamu tuna habari kubwa ya kuzungumziwa. Yani kama kuna mwingine huko mwenye ulimwengu wake, kama ingekuwepo, kama kuna Mungu mwingine ana ulimwengu wake, ana viumbe vyake, basi angepata stori ya kuzungumza, kumzungumza Allah na viumbe wake. Anasema tuna hadithi kubwa, habari kubwa ya kusimuliwa, mimi na viumbe wangu binadamu na majini. Habari yenyewe ni hii: akhluqu, kuumba nimeumba mimi, mimi nimeumba. Wa yu'badu ghairi, niliowaumba wanakwenda kumwabudia mwingine, wala hastahiki kuabudiwa. Yani kama jiwe kaliumba huyo huyo Allah al-Khaliq. Aliyeumbwa na Allah anakwenda kulichukua jiwe lililoumbwa na Allah, analifinyanga yeye au analichonga, alafu anasema huyu ndo Mungu wenu, abudieni. Yani hadithi ni kubwa, habari kubwa. Akhluqu, naumba mimi, naumba viumbe.
Wa yu'badu ghairi, anakwenda kuabudiwa asiyekuwa mimi. Yule niliyemuumba mimi anakwenda kuabudia kingine kisichokuwa mimi. Ayabuduna man la yakhluqu shay'an wa hum yukhlaqun, wanakwenda kuabudia vitu ambavyo havijaumba chochote, vyenyewe vimeumbwa. Hii habari kubwa. Jengine akasema wa arzuku, viumbe wangu ni wategemezi, kuishi kwao kunategemea riziki. Riziki napanga na natoa mimi. Wanalima kwenye ardhi yangu na watilia chakula, wanatumia mifugo, wanyama nimeumba mimi, wananufaika nao, nimewafanyia hichi na hichi, riziki nimewapangia mimi. Wayushkaru siwaya, lakini shukurani zao wakishashiba wanakwenda kushukuru masanamu yao, wanashukuru vingine visivyokuwa mimi. Hii ni hadithi kubwa ya kusimuliwa. Pana makosa gani yamefanyika ya kiufundi mpaka aliyeumba hatambuliwi na viumbe wake? Naumba wanaabudiwa wengine, natoa riziki kwa viumbe wangu wanashukuriwa wengine. Khairi ila alibadi nazilun, kheri zangu siku zote zinashuka kwa viumbe wangu. Allah analeta mvua, anapeleka upepo, anafanya hichi, kaleta usiku na mchana. Mabadiliko haya yanakidhi elements muhimu za uendeshaji wa maisha. Allah ndo anashughulika na yote hayo, kaweka usiku, mchana, mvua, jua, upepo, hivi anahudumia viumbe wake. Khairi ila alibadi nazilun, kheri zangu siku zote zinateremka nilizozikadiria wanufaike nazo waja wangu. Wa sharruhum ilayya sa'idun, lakini kumbukumbu za utendaji wao zinazopanda kwangu ni shari tupu. Wa sharruhum ilayya sa'idun, shari za viumbe ndizo zinazopanda kwangu kila siku. Kila nikiletewa kumbukumbu za matendo yao, uovu mtupu. Halafu wasifiwe tu, washukuriwe tu, japo wanafanya sivyo. Atahababu ilaihim binni'ami, Allah anasema mimi hujipendekeza kwao viumbe wangu kwa kuwagaia neema neema mbalimbali. Mara wamevumbua hichi, wamepata hichi, wamenufaika na hichi. Allah anajipendekeza. Atahababu ilaihim, mimi hujipendekeza kwao viumbe wangu, binni'ami, kwa kuwapa neema mbalimbali. Wahum yatabarazuna anni bilmaasi, wao wananikataa kwa kuniasi. Ninavyotaka mimi wao hawataki. Kila nikijipendekeza kuwapa hichi, wao wananikataa. Hadithi ndefu imeendelea, lakini Allah anasema hivyo. Sasa anatengeneza hoja zikikaa kwenye nafsi ya mtu mwenye akili iliyo salama, aelewe tofauti kati ya waliopatia na waliokosea. Kwa nini Allah anakuwa mkali kwa watu ambao hawakubaliani naye na anakuwa mpole mwenye rehema kwa watu walioelekea? Anatengeneza sababu, walitastabina sabilul mujrimin, ipate kukaa sawa, iwe wazi njia wanaopita wenye kukosea, mfahamu huyu anakosea na anastahiki lawama kwa makosa anayoyafanya. Kwa hiyo kaambiwa Mtume asema hivyo, kul, sema, inni nuhitu, mimi nimekatazwa, an a'buda, kuabudia, alladhina tad'una min dunillah, miungu yenu mnayoiomba na kuiabudia badala ya Allah. Kul, sema, la attabi'u ahwaakum, mimi sifati matamanio yenu, nikaabudie mnavyoabudia ambavyo hakuna hoja. Ma anzalallahu biha min sultani, Allah hajateremsha dalili wala hoja ya kwamba karidhia hilo, kaliruhusu hilo kwa watu wa aina fulani au wa zama fulani au wa mahala fulani. Hajaruhusu kiumbe wake akaabudie kisichostahiki kuabudiwa. Qad dalaltu idhan, kama nitafanya mnavyofanya mimi itakuwa na mimi nimepotea. Qad dalaltu idhan, nikifanya mnavyofanya nikaabudia mnaoabudia itakuwa na mimi ndo nishapotea hivyo, na mimi siko tayari kupotea. Mimi njia ya sawa nimeshaiona, siwezi nikaingia kwenye njia za chochoro za kupoteza, sipiti.
Wama ana minal muhtadin, na nikifanya mnavyofanya nyinyi, mimi nitakuwa si katika walioongoka, nitakuwa simo katika waliopatia. Sasa na mimi mpaka hivi sasa najiona niko sawa, naenda vizuri, siko tayari kupotezwa kama nyinyi mlivyopotea. Qul la attabi ahwaakum, yani qul lahum, waambie, la attabi ahwaakum fi ibadati ghairi llahi, mimi sitofata matamanio yenu ya kwenda kuabudia kisichokuwa Allah. Wa fihi tanbihun ala sababi dalalihim, maneno haya machache ni uzinduzi, ufahamishaji wa mtu ambaye anataka kujua sababu za kupotea kwa washirikina. Washirikina wamepotea kwa sababu hizo, ziko wazi. Qad dalaltu idhan, nikifanya mnavyofanya nyinyi, nikawaabudia mnaoabudia nyinyi, itakuwa na mimi ndo nishapotea hivyo. Wama ana minal muhtadin, na kamwe sitokuwa katika waongofu, itakuwa na mimi nishapotea kama nyinyi mlivyopotea. Kwa hiyo mimi siko tayari kufanya hivyo. Qad dalaltu, itakuwa kwa hakika nimeshapotea. Inittaba'tu ahwaakum, nikifuata matamanio yenu. Wala akunu fi zumrati almuhtadin, wala sitahesabiwa kuwa nimo katika kundi la watu walioongoka. Sasa huko mliko siko mimi, siji, mnayoyafanya hayaridhiwi, sikubaliani nayo na sitofanya. Qul, amri nyingine kapewa, waambie, inni ala bayinati min rabbi, msimamo wangu juu ya ninachofanya na ninachokisimamia, nina hoja na dalili zinazotoka kwa Mola wangu aliyeumba ulimwengu na vilivyomo ndani yake, ambaye ndiye aliyekuumbeni na nyinyi pia. Mimi ninayoyahubiri, ninayoyasimamia, nina hoja nayo, nina dalili nayo, siongei kutoka kwenye kichwa changu. Yani waambie, inni ala basiratin min shari'ati llahi, mimi nina hoja tena zinaeleweka kwenye sharia au dini ya Allah, allati, sharia ambayo auhaha ilayya, Allah ameniagiza, kaniletea kama ufunuo, kama wahi. Kwa hiyo mimi ninaenda kwa maagizo, naenda kwa maelekezo, sijitungii mwenyewe kama nyinyi mnavyojitungia wenyewe. Mimi naagizwa. Kama huko juu tumepita aya inasema in attabi'u illa ma yuha ilayya, mimi sifuati ila lile agizo ninalopewa, hilo ndo linalipelekesha, hilo ndo nitalitekeleza. Qul inni ala bayyinati min rabbi, waambie mimi ninayoyafanya nina hoja nayo na dalili zake zinatoka kwa Mola wangu. Wakadhabtum bihi, na hoja na dalili ninazozitegemea mimi ndo ambazo nyinyi mnazipinga. Mimi ninaiamini Qur'ani, nyinyi hamna haja nayo, mnaikataa. Mimi nafanya ibada kama nilivyoagizwa, nyinyi mnalikataa swala la kumwabudu muumba wenu, mnaabudu mawe. Kwa hiyo hoja ambazo mimi zinaniendesha nyinyi mnazipinga, hamkubaliani nazo. Inni ala bayyinati min rabbi, mimi nina hoja na dalili kutoka kwa Mola wangu. Wakadhabtum bihi, ambazo nyinyi ndo mnazikadhibisha. Kwa hiyo mimi na nyinyi hatuivi chungu kimoja, hatuwezi kuelewana. Msinilazimishe kufata ya kwenu kama ambavyo nyinyi hamtaki kulazimishwa kufata ya kwangu. Kwa hiyo lakum dinukum waliyadini, nendeni tu na sera zenu na misimamo yenu, msitulazimishe sisi kukubaliana na hayo mlionayo, kama ambavyo nanyi hamko tayari kulazimishwa kukubaliana na ya kwetu. Hatujakulazimisheni mbona? Kwa hiyo nyinyi nendeni kwa mujibu wa sera zenu, fateni dini ya wazee wenu, na sisi tuachieni, kwa sababu tuna hoja ya tunachokifanya, tuachieni tushike msimamo wetu. Yani wakadhabtum bilhaqi alladhi jaani min indillah, nyinyi mumeikadhibisha haki iliyonifikia niliyoletewa kutoka kwa Allah. Sasa kama hamumtambui, bakini kuwa hamumtambui, fanyeni ibada zenu kwa mnaowatambua, lakini na sisi msitulazimishe kuacha kufanya ibada za tunayemtambua, tufanye kwa wale waungu ambao hatuwatambui. Ma indi ma tastajiluna bihi, mimi sinayo hayo mnayoyaharakisha.
Yote kafundishwa Mtume awajibu washirikina. Kwa nini kaambiwa waambie ma indi ma tastajiluna bihi, sinayo mimi hayo mnayoyaharakisha. Wanamwambia lete hiyo adhabu ya Mungu kama ipo karibu. Si unasema tumemkosea atatuadhibu? Ilete basi hiyo adhabu. Anaambia siileti mimi, similiki mie hiyo adhabu. Kama ninayo mimi ningeshakuwa tushamalizana kabisa zamani. Maudhi mlioyafanya, kama mimi ninamiliki hilo jambo tungekuwa tushamalizana zamani. Lakini ma indi, sinayo mimi, siyamiliki mimi. Ma tastaajiluna bihi, hayo mnayoyaharakisha. Tuletee adhabu, tuletee adhabu, mimi similiki adhabu. Uwezo wa kuwaadhibu nyinyi mimi sina. Mimi naambiwa nikufikishieni maneno tu, nikuamrisheni, nikukatazeni. Hamtaki basi, sina cha ziada cha kuwafanya. Yani maana yake laisa indi ma ubadirukum bihi min aladhabi, sina mimi, similiki adhabu ya haraka haraka ya kufishieni hapa duniani, sina hiyo mnayonihimiza lete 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 lete, mi sina, similiki hiyo adhabu. Qala Zamakhshari, amesema Zamakhshari kwenye aya hii, yani anamaanisha aladhabu alladhi istajiluhu fi qawlihim faamtir alaina hijaratan min as-samai, adhabu waliomtaka mtume awaletee haraka hapa hapa kwenye maneno waliomwambia faamtir alaina hijaratan min as-samai, kwenye Suratul Anfali aya ya 32, basi tuletee mvua ya mawe kutoka mbinguni. Si tumemkosea Mola wako? Sikasema atatuadhibu? Na adhabu wakaichagua wenyewe, wakaipendekeza, tushushie mvua ya mawe. Yani kama wababe hivi fulani, kama wanayaweza hivi yale mambo, wameomba adhabu. Kama imekuwa sisi tumekosea kumkosea Mungu wako, tuletee mvua ya mawe. Akaambiwa wajibu hivyo, ma indi ma tastajiluna bihi, mimi similiki, sinayo hayo ambayo mnayaharakisha. Ukifika wakati na mwenyewe mfanyaji akisema umefika wakati, anafanya yeye mwenyewe, sio mimi. Inil hukmu illa lillahi, maamuzi anayo Allah mwenyewe. Inil hukmu, haikuwa maamuzi kwenye mambo ya uendeshaji wa ulimwengu huu, illa lillahi, isipokuwa maamuzi yako kwa Allah mwenyewe. Yeye mwenyewe akiona jambo hili wakati muafaka lifanywe hili, anafanya, lakini mimi sina lolote la kuwafanyia. Mal hukmu fi amri aladhabi wa ghairihi, hapana maamuzi kwenye suala la kuleta adhabu au kuleta jambo jingine, illa lillahi wahdahu, isipokuwa maamuzi kama haya anayamiliki Allah mwenyewe peke yake. Hasa msinihimize mimi, msinifanyie kejeli kupita kiasi. Hayo mambo mie si yangu, si yamiliki. Yaqusu alhaqa, Allah yeye huwa anasimulia lililokuwa la haki. Akisema awaagize viumbe wake jambo, agizo lake linakuwa ni haki kwa viumbe wake. Yaqusu, anasimulia, anaagiza, alhaqa, lililokuwa la haki. Allah huyo anaagiza ya haki. Wa huwa khairul fasilin, na yeye ndiye muamuzi bora kuliko waamuzi wote. Alfasli ni kupambanua baina ya hili na hili. Allah ndiye muamuzi wa yote. Kwa hiyo msiniagize mimi madai yenu, yeye mwenyewe akiona wakati muafaka wa kufanya jambo fulani huwa anafanya. Yani yukhbiru alkhabara alhaq, Allah huwa anatupa taarifa za kweli, maagizo ya kweli, habari za kweli. Wayubayinahu albayani shafi, na hiyo habari ya kweli ikija, Allah huitolea ubainifu, ufafanuzi, mpaka wanaokusudiwa wakafahamu. Wa huwa khairul hakimin baina ibadihi, Allah ni hakimu mzuri tu baina ya viumbe wake. Alfasli ni hukumu. Hata siku ya Kiyama inaitwa yaumul fasl, Atakwenda kuwaweka waliopatia huku, waliokosea huku. Kwa hiyo Allah ni hakimu mzuri tu. Wakati muwafaka wa kutoa maamuzi yake ukifika, atatoa maamuzi vile anavyoona inafaa na wakati sahihi wa kufanya hivyo. Msinijie mimi kuna kuniambia niletee, tuletee hichi, tufanye hichi. Similiki chochote katika hayo mnayoyadai. Mimi naagizwa sema hivi nasema, fanya hivi nafanya. Hayo mengine hayako kwenye mamlaka yangu. Qul, sema tena ewe Mtume, bado zinashuka kauli amri, waambie lau anna indi ma tastajiluna bihi, lau ingelikuwa ninamiliki mimi hayo mnayoyaharakisha hayo, ingekuwa nimepewa mimi dhamana authority ya kupitisha hayo mnayoyadai, la qudhiya al-amru baini wa bainakum, tungelishamalizana mie na nyinyi zamani tu. Yani mengekuwa nishalitekeleza zamani tu. Yani kama mtu hivi nyumbani kwake heshi kukerwa, nipe talaka we, nipe talaka yangu, nipe talaka yangu, nipe talaka yangu. Siku akiamua akiitoa, la, kumbe yule alikuwa anatikisha kibiriti. Anaanza sasa yeye kuhangaika, ilikuwa bilisi tu. Sasa bilisi unamsikiliza bilisi, alafu unakuja kunisumbua. Sasa na nyinyi kwa haya mnayoyafanya, ingekuwa haya mnayoyadai ninayamiliki mimi, la qudhiya al-amru baini wa bainakum, kesi yetu mimi na nyinyi ingekuwa ishamalizika, ningefanya maamuzi. Lakini kwa sababu similiki kitu, ndo mnaona niko poa tu, baridi, mambo yanaenda. Mmenitesea watu wangu, mumewaua wengi, muna kufuru, mnazungumza maneno ya ovyo, mnaona bado pako salama katika dunia kwa sababu similiki kitu. Qul, waambie, lau anna indi, ingelikuwa ninayo mimi na miliki mimi, ma tastajiluna bihi, hayo mnayoyaharakisha hayo, yani lau anna biyadi amra aladhabi, ingelikuwa suala la kutoa adhabu punishment ninalimiliki mimi, nina uwezo wa kufanya hivyo, alladhi tastajilunahu, adhabu ambayo mnaharakisha niwaletee, la qudhiya al-amru baini wa bainakum, ingelishamaliza mambo baina yangu na nyinyi. La'ajaltuhu, ningeliharakisha, lakum, kukuleteeni hiyo adhabu, ningeshakupeni adhabu mapema tu. Kama mimi ndo ninamiliki, ningelishakupeni adhabu mapema tu, tusingefikia hapa tulipofikia. Liastariha minkum, ili nikapata kupumzika na maudhi yenu. Kama ninamiliki mimi adhabu, ningeshakuadhibuni zamani, ili nikapumzika na maudhi yenu na nikawapumzisha wafuasi wangu na tabu walizozipata kwenu. Walakinahu biyadillahi, lakini suala la adhabu silimiliki mimi, amelimiliki Allah mwenyewe. Waambie, yote ni taarifa, anaambiwa waambie, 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 hatoi kichwani mwake. Huu ni wahyi, anaambiwa waambie hivi. Qala Ibn Abbas, na amesema Abdullah ibn Abbas, kama ingekuwa na miliki mimi, Ibn Abbas anasema la qudhiya al-amru baini wa bainakum, maana yake la ahmilukum sa'atan wala ahlaktukum, kama naimiliki mimi adhabu ningekushushieni pale pale mlipoomba tu, nikawaangamiza nyote, lakini sina idhini ya kufanya hivyo. Wallahu a'lamu bizalimin, na Allah anawajua mazalim katika viumbe wake. Allah anawajua mazalim katika viumbe wake. Huwa taala, yeye Allah mtukufu, a'lamu bihim, anawajua vizuri viumbe wake. Inshaa ajalahum, inshaa ajalahum wa inshaa akhara uqubatahum, akitaka Allah kwa vigezo vyake awaangamize mapema, anawaletea adhabu haraka haraka mapema. Akitaka anawaakhirishia adhabu yao mpaka siku ya Kiyama. Muamuzi ni yeye, na yeye ndo hufanya anachoona sawa. Wa fihi waidun wa tahdidun, aya hii ni makamio kwa watu kama wanafahamu. Msiharakishe, lete basi hichi, fanya hichi basi, kama unaweza fanya hivi.
Jeuri yote hiyo ya nini? Hutaki na ibakie kuwa hutaki tu basi, usiongee maneno ya kishujaa. Halafu unaloliharakisha likija, unaanza wewe kulalamika, kuomba. Kwa leo inshallah tunaweka hapo, tutakuja kuondokea kwenye aya ya 59 kwenye darsa ijayo. Tunaishia kwenye aya 58 leo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaanza kusoma kwa kutanguliza jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Wa idha jaaka alladhina yu'minuna biayatina, na watakapokujia watu ambao wanaziamini aya zetu, faqul salamun alaikum, waambie assalamu alaikum, amani iwe juu yenu. Kataba rabbukum ala nafsihi rahma, Mola wenu amejiandikia mwenyewe mkataba wa rehma. Yeye kajiita ni Rahim, Arrahmanu Rahim. Annahu, anasema Allah kwamba man amila minkum sua bijahalatin, yoyote kati yenu viumbe wake anayefanya makosa kwa ujinga, kafanya makosa kwa ujinga, thumma taba min ba'dihi, baadaye akaamua kutubu, wa aslaha, akajirekebisha ule ujinga akaachana nao, fa annahu ghafurur rahim, Allah anakuwa ni mwenye kusamehe na mwenye rehema kwa mtu kama huyo. Wakadhalika nufassilu alayati, hivi ndivyo tunavyozifafanua aya. Walitastabina sabilul mujrimin, ili ipate kubainika njia wanaopita wakoseaji. Kwa nini wakoseaji wanawekewa ngumu? Wana mahala ambapo hawawezi kuridhiwa, wanakosea. Qul, sema ewe Mtume, inni nuhitu an a'buda alladhina tad'una min duni llahi, mimi nimekatazwa kuabudia mnavyoviabudia badala ya Allah. Maana yeye anawalingania wamkubali Allah, na wao wanamlingania yeye afate dini ya wazee wake. Wewe una ujasiri gani wa kupinga dini ya wazee wako? Wazee wako mwenyewe si walikuwa wanasimamia dini hii, ibada hizi? Sasa waambie hivi, qul, sema, inni nuhitu, mimi nimekatazwa. Na bila shaka katazwa na Mola wake aliyemtuma. An a'budu alladhina tad'una min duni llahi, nimekatazwa kuabudia miungu mnayoabudia nyinyi badala ya Allah. Mimi naambiwa ni muabudu Allah peke yake. Qul, waambie, la attabi ahwaakum, mimi sifati matamanio yenu, mnayoyafanya ni mazao ya akili zenu nyinyi na wazee wenu, sifati mimi akili za watu. Qad dalaltu idhan, nikifanya hivyo nitakuwa nishapotea. Wama ana minal muhtadin, na kamwe sitakuwa katika waongofu. Kwa hiyo sifanye ujinga huo mimi wa kujipoteza makusudi, na wakati ninajua huu ni upotofu. Qul, sema, inni ala bayyinatin min rabbi, mimi ninayoyafanya ninayoyasema nina ushahidi nayo kutoka kwa Mola wangu, naongea kwa hoja na dalili. Wakadhabtum bihi, wakati hoja zangu na dalili ninazotoa nyinyi mnazikadhibisha. Mimi naongea kwa point, nina hoja, hoja ambazo ninazotegemea mimi na watu wangu nyinyi mnazikadhibisha. Kwa hiyo hatui sawa, hatufahamiani. Ma indi ma tastajiluna bihi, hayo mnayonihimiza mie sinayo, similiki hicho mnachokiharakisha kutoka kwangu. Inal hukmu illa lillahi, maamuzi kwenye mambo ya ulimwengu huu yako kwa Allah mwenyewe. Yaqusu lhaqa, Allah huwa anasimulia habari za haki. Wa huwa khairul fasilin, na Allah ni hakimu mzuri, atahukumu tu baina ya viumbe wake. Qul, sema, lau anna indi ma tastajiluna bihi, ingelikuwa ninayamiliki mimi hayo mnayoharakisha ya adhabu hayo, la qudiya al-amru baini wa bainakum, hii kesi baina yangu mimi na nyinyi ingekuwa ishakwisha, tungelishamalizana zamani. Wallahu a'lamu bizalimin, lakini Allah mwenyewe anawajua mazalim katika viumbe wake, kesi yao anayo mwenyewe. Kwa leo tunaweka hapo inshallah aya 58. Wallahu a'lamu, wassalamu alaikum wa rahmatullahi. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim Watub alaina innaka anta tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana zidna ilman wa hikma warzuqna fahman bifadlika ya latif wa allimna ma la na'lam wa fahhimna ma la nafham innaka anta rabbana wa anta alhakam wa innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma rabbana wafiqna lisiyam.